Hussein mimi naelewa ametokana na Mtume. Sasa lakini ana min al-Hussein, Mtume ametokana vipi na Imam Hussein?
Mtume anatokana vipi na Imam Hussein? Nilete kwa lugha ya kikawaida ya huku kwetu. Mimi mtoto wangu nimesema huyu ni mtoto wangu, kwa hivyo huyu anatokana na mimi. Lakini pia yeye anapozaa mtoto, yule mtoto anamwita kwa jina langu, anasema ya kwamba fulani, jina hilo hilo ambalo mimi naitwa Salim kwa mfano. Sasa yule mtoto huwa anani ametokana na Hussein, na huyu kwa mfano. Sasa mimi nasema ya kwamba mimi nimetokana na yeye kwa sababu huyo mtoto ametokana na yeye kwa upande mwingine, yaani nimemzaa naye akanizaa. Ndio hivyo. Sasa tukirudi kwa upande mwingine, kwanza ni kwamba Imam Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukikosa masala ala Muhammad wa ali, tukiangalia tusiangalie kwa upande ya kuzaliwa, yani Hussein amezaliwa na Mtume, hiyo ndio amezaliwa na Mtume, na ndio sababu tunakwama majumbani, tunataka kuendelea kufuatilia hiyo ya kuzaa. Ni kwamba mimi ndio nimemfanya Hussein akakuwa Hussein, akakuwa yeye ni bwana wa vijana wa peponi. Mimi ndio nimemfanya akakuwa yeye ni nini? Ni shujaa. Mimi ndio nimemfanya akakuwa imam. Kwa hivyo mambo yote, sifa zote na vyeo vyote ambavyo yuko navyo amechukua kutoka kwangu. Uislamu ambao yuko nao ameutoa kwangu. Lakini sasa mimi nimetokana naye kwa nini? Kwa sababu huu Uislamu wangu ambao nimeulete unatakana uendelee. Sasa lakini ulikuwa unaenda kukatika, Imam Hussein akaurudisha. Kwa hivyo sasa mimi ambaye ni mwanzilishi wa Uislamu ni kama tena nimeanzishwa tena na Hussein alayhi salam. Sasa Imam Hussein yeye pia amenizaa, yani amenizaa katika mambo ya Uislamu. Yeye ndio ameufufua Uislamu, yeye ndio amenileta mimi, amenirudisha katika uhai, na yote ambayo nilikuwa nimefanya ameyarudisha yakawa katika uhai. Kwa hivyo inakuwa nini? Yeye pia anatokana na mimi kwa njia hiyo, au mimi natokana na yeye, samahani.